Ya kwamba kwenye haya maisha hakuna tangazo unaweza kulipata la kwamba kila kitu kiko sawa. Kuanzia kwenye ndoa, kwenye uzazi, kwenye biashara, kwenye siasa, kwenye kila kitu. Hata mimi nilikaa hapa tu ni kwa neema ya Mungu. Hiyo vita nilionao ni kukuhamisha wewe, unakimbia mpaka na ukuu wa mkoa. Na wakiona nimeamka tena sasa, jamaa kaamka. Hivi huyu jamaa tulijua tumeshamalizana naye. Kwa hiyo kama mimi naye waongoza kwenye huu mkoa, sijawahi kusubutu kukata tamaa. Hivi kwa nini wewe ukate tamaa? Kwa hiyo niwaombe sana, msikubali kukata nini? Mkikubali kukata tamaa, mtampa nafasi shetani, na shetani akishatawala, yeye ni kazi yake uharibifu, uchonganishi, ufitinishi, na mwisho wa siku anakuangamiza kwa kukuua. Ukikata tamaa ukaamua kufanya umalaya kwa sababu mwanaume wako amekutenda vibaya, bado humkomoi yule mwanaume, unakomoa hatima yako mwenyewe, yawezekana pia mpaka na watoto wako. Ukiamua kujinyonga kwa sababu mume wako au mke wako kakutendea kitu kibaya, bado kuna maisha baada ya hapo. Lakini kuna watu wengine wanakasirika, maskini ya Mungu sijui, lakini nimeamua leo niwasaidie. Wasikasirike. Tunapowahudumia wananchi wasikasirike. Tunapowasikiliza wananchi wasikasirike. Wakati tunapewa maelekezo ya kusikiliza kero za wananchi, hatukuambiwa usikilize kero gani na kero gani usifanye nini. Namba moja. Namba mbili, mtaalamu wa sheria huyu hapa na wa mkoa wangu huyu hapa, wote hao ukiwauliza wanajua ya kwamba mkuu wa mkoa kwa cheo chake ni mwenyekiti wa kamati ya mwenendo wa nidhamu wa mahakama za mwanzo katika mkoa wake. Na hapo kuna mahakama nyingine nimeiacha tu. Na ana nafasi ya kusikiliza malalamiko ya wananchi. Alafu jaji mfawizi katika ngazi yangu ya mkoa ni mjumbe kwenye kikao changu au ni katibu. Nafikiri sheria iko wazi. Maana yake kama una malalamiko, umeenda mahakamani ukamwona hakimu amehukumu akiwa amelewa, una haki ya kuja kwa mkuu wa mkoa. Unajua hii ni sheria ya uendeshaji wa mahakama namba 4 ya mwaka 2011. Wanaita the Judiciary Administration Act. Imeunda vyombo mbalimbali vya kusimamia. Mkuu wa mkoa kwa mujibu wa sheria hiyo ndiye mwenyekiti wa kamati ya maadili kwa ngazi ya mkoa. Maana yake nini? Maana yake kwa mujibu wa sheria nina haki ya kupokea malalamiko. Kwa kuwa tunaituhumu polisi, tunaituhumu TAKUKURU, tunafika hatua hata hapa tulipo tukiulizana tunaituhumu hata ardhi. Kwani watu wa mahakamani walitoka mbinguni? Si wanadamu kama sisi? Kwani wote ni malaika kwamba kulikuwa na uumbaji wakatengeneza watu maalumu wakashuka wakatiririka mpaka wakafika hapa duniani? Na hata hapa tukiulizana na maeneo mengi hata niliyopita mimi, wako watu walioumizwa pia. Na matapeli wengine wametumia huo mgongo wakachukua hatua ya kudanganya hii ni hukumu ya mahakama, kumbe hata mahakamani haijakufanya nini? Haijakufika. Na nataka nitumie hadhara hii kuambia wananchi wa mkoa wa Arusha, makoti bloka wote, madalali wote wa mahakama lazima tuwasajili na kuwatambua, na hakuna kufanya execution yoyote ile kwenye eneo bila kumjulisha mkuu wa wilaya katika eneo lake husika.
Ili tubaini matapeli, na mfano mimi ninao. Mnakumbuka jana na juzi kuna kesi ya mtu aliyeuziwa nyumba yake kwa Sakosi ile ya RC Arusha. Ile iliyouza ile nyumba, jana nimekutana na mwenyekiti wa bodi wa ile Sakosi, nimekutana na afisa mkopo wa ile Sakosi na watendaji wake, hawajawahi kutoa kibali cha kuuzwa kwa ile nyumba. Na mwanasheria amejiridhisha pasipo shaka, na wao wenyewe wameniambia hawakubaliani na kuuzwa kwa ile nyumba. Na yule muhusika walimpa kibali cha kukusanya madeni, sio kwenda kuuza nini nyumba. Nimeagiza akamatwe, ashitakiwe. Na bahati nzuri TAKUKURU ya mkoa wa Arusha ilifanya uchunguzi ikabaini ya kwamba hana mamlaka ya kuuza ile nyumba, na nyumba ishauzwa. Nyumba ile inarejeshwa kwa mmiliki. Mambo haya huwezi kuyapata kama unakaa mahali unakunywa waini tu, hujui shida za wananchi. Kwa hiyo lazima tukubaliane kuwepo na check and balance. Ndio maana sheria hii imempa nafasi kiongozi, ili kiongozi huyo naye apate nafasi ya kufanya nini? Ya kusikiliza yako yatakayosemwa hadharani kama hapa, na yako ambayo watu watakuja ofisini watasema, tutakaa kikao, tutamwambia jaji mfawizi, kwa nafasi yako chukua hatua, naye atachukua hatua. Na mwenyekiti wa mwisho katika ngazi ya kitaifa ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ukipata nafasi unaweza kusoma kwenye katiba ile sura namba 5. Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania sura namba 5 imeeleza mambo yote ya mchakato wa kikesi na nafasi ya mwenyekiti wa mwenendo wa nidhamu wa mahakama. Kwa yale yanayoshindikana kwenye ngazi ya wilaya yanapelekwa kwenye ngazi ya nini? Ya mkoa. Yanayoshindikana kwenye ngazi ya mkoa yanapelekwa kwenye ngazi ya nini? Ya taifa. Na kule Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndio mwenyekiti. Lakini pia mkipata nafasi someni pia ahadi za ilani ya Chama cha Mapinduzi kuanzia ukurasa wa 160. Kuanzia ukurasa wa 160 ahadi za Chama cha Mapinduzi. Moja yapo ni kuhakikisha kinaongeza msukumo wa upatikanaji wa haki kwa wananchi. Inaongeza nini? Msukumo kwa haki kwa wananchi. Kwa hiyo kwa mujibu wa ilani ya Chama cha Mapinduzi niko sawa. Kwa mujibu wa katiba ya nchi niko sawa. Kwa mujibu wa sheria ya utawala ya mwaka 2021, 2011 niko sawa. Niwaongeza na kifungu kingine. Iko sheria pia ya utoaji wa msaada wa kisheria ilitungwa bungeni. Kwa namna yoyote ile, sio mimi na sijaja kutengua torati, nimekuja kutimiza tu.